Leo tumekusanyika hapa sisi benki ya CRDB pamoja na Wamachinga Tanzania, lakini vile vile tumeungana na Wamachinga kwa maana ya SACCOS ya Wamachinga. Jambo muhimu ambalo limetuleta ni kuweza kutoa elimu iliyo bora kabisa kutoka benki ya CRDB. Kwanza kuhusu elimu ya mambo ya fedha, lakini vile vile na kuweza kuwasaidia wafanyabiashara waweze kufanya biashara zao katika hali nzuri ya kuweza kupata faida wakiwa wanafata taratibu za serikali, taratibu za kulipa kodi, taratibu nyingine ambazo zimewekwa na serikali katika kufanya biashara. Lakini vile vile namna gani wanaweza wakatumia huduma za kifedha zinazotolewa na benki ya CRDB na zinazotolewa na sehemu nyingine ambazo zinatoa fedha, huduma za fedha, ili kuweza kutumia bidhaa hizi kuboresha na kuweza kukuza biashara zao. Kuna bidhaa nyingi sana ambazo zinapatikana kwenye benki ya CRDB kama mikopo. Hivi karibuni tumeshusha riba zetu mpaka 9%, lakini vile vile tumekuja kugundua ya kwamba wamachinga wengi walikuwa hawana elimu bora kuhusu mambo ya bima. Kwa hiyo pia tunawaelimisha kuhusu bima, majanga kama ya moto, majanga labda ya kuibiwa, majanga labda ya kufiwa, majanga labda ya kuweza kupata ulemavu ambao ni wa muda mrefu ama kupata kuumwa kwa muda mrefu. Vile vile ni vitu ambavyo tumeona ya kwamba ni muhimu sana waweze kufahamu ili kuweza kuendesha biashara zao, whether wakiwepo ama wasipokuwepo, wakati wa majanga na wakati ambao sio wa majanga. Kwa hiyo hili ndio ambalo leo limetuleta kutoa elimu ambayo ni bora kabisa kwa wamachinga kuhusu masuala ya fedha. Sisi hatujaanza leo kuwahudumia wamachinga. Tumetengeneza mifumo mbalimbali ambayo inawasaidia wamachinga kupata mikopo benki ya CRDB. Na kama mnakumbuka, miaka miwili iliyopita tulianzisha huduma yetu ya kupata mkopo kwa kutumia simu ya mkononi. Na ukipiga tu *150*03# utakuwa uko kwenye uwanja ambao unakuwezesha kama machinga kupata mkopo kutoka benki ya CRDB katika riba ambayo ni nafuu. Lakini kulingana na kwamba hawa wamachinga wengi hawana sehemu maalum, tumeungana sisi na wamachinga, lakini vile vile sisi na serikali katika kuhakikisha ya kwamba tunatengeneza mfumo ambao unawezesha hawa wamachinga kwanza kutambulika kirahisi, lakini vile vile kuweza kupata hizi huduma za kibenki kwa namna wanavyofanya biashara yao, kwa sababu ukiwachukulia kama wafanyabiashara wengine hutaweza kuwahudumia. Na sio tu swala la kwamba hawana sehemu moja ya kukaa, lakini wengi pia hawana dhamana za kutoa ili kuweza kupata mikopo. Kwa hiyo tunachojaribu kutengeneza ni kuangalia mazingira halisi ya machinga na kutengeneza huduma bora ambayo itaweza kuendana na mazingira halisi ya machinga. Na labda tu ili nisiseme mengi, lakini kuna vitu vingi ambavyo viko kapuni na vitakuja kwa ushirikiano wa machinga wenyewe, Machinga SACCOS, lakini vile vile na serikali yetu kuweza kumtambua machinga vizuri. Wenyewe wakija hapa wataongea mengi, lakini wameshaandaa kanzi data ya kuwatambua wamachinga wote Tanzania. Kwa hiyo hiyo ni sehemu kubwa sana tunapokuja katika utambuzi wa machinga. Lakini vile vile kanzi data hii tunaitumiaje sisi kama benki kuweza kuwapa huduma? Kitu cha kwanza ni kuweza kuwatambua. Kuna kitu tunaitwa KYC, Know Your Customer. Kwa hiyo hii kanzi data itatusaidia pamoja na vitambulisho ambavyo tayari vilishaanzishwa na serikali, vitambulisho vya machinga, na mama ameongea Mheshimiwa Rais kwamba hiki kitambulisho kitaboreshwa zaidi, kiwe na picha, kiwe na saini ya yule ambaye mwenye kitambulisho, na kitaboreshwa zaidi ili kiwe na data nyingi ama information nyingi kuhusu yule machinga. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa kuangalia mazingira halisi ya machinga na kuwa na akili ya kiubunifu, sisi benki ya CRDB kushirikiana na wamachinga pamoja na kushirikiana na serikali tunaweza tukatoa huduma bora kabisa.
Tuna tukio la kupata elimu kutoka kwa ndugu zetu CRDB ambao wameona kuna umuhimu wa kuja kutuelimisha hasa masuala ya kifedha. Kama tunavyofahamu wamachinga muda mrefu tulikuwa tunaishi bila utaratibu. Mheshimiwa Rais amekuja na mfumo wa kuhakikisha wamachinga wote Tanzania nzima tunaishi kwa utaratibu.
Na tumeona kwenye ziara zake, lakini juzi tumeshuhudia akiwa Ufaransa akizungumzia wamachinga. Unaweza ukaona ni mapenzi gani ambayo yanayo Mheshimiwa Rais kuhakikisha sasa wamachinga katika taifa lake la Tanzania wanaishi katika utaratibu na pengine hata kwenda sasa kuwa walipa kodi wa baadaye, lakini kwa muda mfupi sana wamachinga wawe sasa walipa kodi. Kwa leo tumekuja na matukio mawili. Moja, kupata elimu ndani ya masaa mawili kupitia CRDB Bank, lakini pili, tukimaliza hapa wote tunaungana kwa pamoja kwenda uwanja wa ndege kuhakikisha tunaenda kumpokea Mheshimiwa Rais baada ya kazi kubwa aliyoifanya kwenye ziara zake nchi za nje huko. Kwa hiyo tukitoka hapa tunaenda kumpokea Mheshimiwa Rais. Lakini leo tukio lililopo hapa kama nilivyotangulia kusema ni elimu. Tumekuja kupata elimu ya kifedha. Tumekuja kupata elimu namna gani tunaweza tukaendesha SACCOS hii ambayo ndiyo SACCOS ya kihistoria, SACCOS ya wamachinga ambayo sasa imeanzia katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini malengo yetu sisi SACCOS hii iende nchi nzima, na ndio maana leo tumealika zaidi ya mikoa 15 wapo hapa kuhakikisha wanajifunza kupitia CRDB, kuhakikisha wanajifunza namna gani tunaweza tukaiendesha hii SACCOS. Lakini SACCOS hii malengo yake ni nini? SACCOS hii malengo yake ni kupoza machungu ya muda mrefu. Mnaweza mkawa mnafahamu kwamba tokea uhuru wamachinga hawajawahi kupata uhuru wa namna hii. Kwa serikali ya awamu ya 5 na serikali ya awamu ya 6 imekuja kukazia uhuru wa machinga kufanya biashara ndani ya utaratibu, lakini na kujiwezesha wenyewe kwa wenyewe. Nyinyi mnafahamu kwamba mabenki yamekuwa na utaratibu mkubwa sana wa kuweza kupata mikopo. Kwa hiyo tulikuwa tunashindwa namna gani tuweza tukapata mikopo. Sasa tukaona tuweze kuona namna gani tuweza tukawasaidia wajasiriamali wenzetu, tukasema lazima tuanzishe SACCOS ya kukopa na kuweka kwa ajili sasa ya kuweka masharti nafuu. Na CRDB wakasema lazima sisi sasa tuwe mbele zaidi kuhakikisha kwamba mnajifunza mafunzo ya kifedha, lakini tuhakikishe tunawasimamia kwenye SACCOS yenu ili muweze msifeli. Na hii SACCOS ina baraka zote za serikali. Mheshimiwa Rais ameweka baraka zake, Mheshimiwa Waziri Mkuu na viongozi wote wa ngazi za juu na sisi hapa katika mkoa wa Dar es Salaam tukiongozwa na Mheshimiwa Amos Makalla, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, wote wameweka baraka za kutosha kabisa kuhakikisha wanaweza kutusimamia. Basi na wamachinga kuanzia katika mkoa wa Dar es Salaam kama sio Tanzania nzima, tujikwimu, tutoke hapa tulipo, tuhakikishe sasa tunaenda kwenye uchumi wa kati ambao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anatazamia kuwa na malengo hayo ya kututoa hapa tulipo kutusogeza mbele.
Utaratibu upoje kupitia hiyo SACCOS kuwezesha wamachinga wetu?
Utaratibu ni mzuri tu, ni utaratibu wa kawaida kama tunavyofahamu masuala ya kifedha na miko yake. Hatuwezi tukasema tuwe njoo uchukue, hapana. Ndio maana tunasema ni kukopa na kuweka. Kwa maana hiyo sasa utaratibu kiingilio tuliweka ni 30,000, hicho ni kiingilio, lakini pia kuna ada ndogo ndogo zinakuwa 5,000. Kwa hiyo jumla ni 35,000. Lakini pia tumesema hisa moja ni 20,000. Kwa hiyo hisa za lazima ni hisa 10. Lakini pia tumeweka hisa 10 ambazo wewe unaweza ukaweka, lakini mwisho tuliweka hisa 20 kwa sababu tunaamini tukizidisha hapo tutawanyima fursa wamachinga wengi ambao ndio matazamio yetu, kwa sababu mtu mwingine anaweza akaja hapo akaweka hisa 50% alafu sasa akawa na sauti kuliko sisi wanyonge ambao tumeanzisha hii SACCOS. Kwa hiyo tumeweka utaratibu tu mzuri ambao kila machinga kama sio Dar es Salaam basi Tanzania nzima watuunge mkono, tuhakikishe jambo hili linakwenda mbele, na sisi viongozi tuko tayari kuhakikisha kwamba tutalisimamia na tufike pale ambapo tunatazamia kufika.
Kama sisi machinga tunatamani kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, lakini hatuwezi kusogea kwa sababu misingi yetu au niseme mitaji ni kidogo. Kwa hiyo tumejiorganize kwa umoja wetu kama Dar es Salaam, tumejiunga, tumeona tutengeneze chombo kinachoitwa SACCOS, ambayo SACCOS unaweka hisa pamoja na akiba, unakopeshwa, lakini kwa riba ndogo sana, tofauti na mabenki, tofauti na mtu binafsi ambavyo ungeenda kuchukua labda pesa ya riba na nini. Kwa hiyo tunaona kwa chombo hiki cha SACCOS kitaweza kutusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Benki ya CRDB imekuwa ni mdau mkubwa sana katika sekta ya bima na imekuwa ikipambana kwa kila hali kuhakikisha kila Mtanzania anapata huduma ya bima.
Bidhaa nyingi za bima zimekuwa zikilenga masoko na wateja waliorasimishwa. Sasa benki ya CRDB kuangalia umuhimu na umuhimu wa kuwa na bima kwa ajili ya wateja wadogo wadogo, tumejipanga kuhakikisha kwamba hawa wamachinga tunaokutana nao leo na kuwapa elimu wana uwezo wa kupata huduma hii ya bima. Ukiangalia kuna majanga mengi ambayo yamekuwa yakiwakumba na majanga haya yamewakumba wengi wakiwa hawana huduma za bima. Sio kwamba huduma za bima hazipo, sema hazijajipanga kukidhi mahitaji ya wateja hawa. Sasa benki ya CRDB ikishirikiana na wadau mbalimbali wa bima ambao tunafanya nao kazi, tumekuja na product ambayo inaweza ikawagusa wamachinga wote kuhakikisha mfanyabiashara mdogo mpaka mkubwa wa mwisho anapata huduma hii ya bima. Kwa hiyo leo katika elimu hii nzima ambayo tutaitoa siku ya leo ni kuhakikisha kwamba Mtanzania wa kawaida, mfanyabiashara wa kawaida, machinga anajua bima ni nini, inafanya kazi vipi, pale anapokumbana na majanga kama ya moto anafanya vipi ili kuweza kuhakikisha kwamba anaweza kurudi katika hali yake ya kufanya biashara. Kwa sababu wengi wanapokutana na haya majanga wamekuwa wakitoka kabisa, unakuta kabisa hawezi tena kuendelea kufanya biashara, hawezi tena kurudisha mikopo midogo midogo wanayokuwa wameichukua katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo elimu ya leo inataka kuhakikisha kwamba Mtanzania wa kawaida anapata ujumbe sahihi na madhubuti kuhusiana na bidhaa za bima na pia anaweza kuitumia kwa ajili ya mahitaji ya baadaye. Hatuishii hapo tu, katika bima ambazo tutaweza kuwaelimisha leo wamachinga wote, sio tu katika masuala ya moto, bali pia katika masuala yao binafsi, kwamba tunatoa bima kwa ajili ya magonjwa pale ambapo machinga atahitaji kuwa na huduma ya afya, huduma ya bima ya afya, ili kuhakikisha kwamba anapokumbana na majanga ya magonjwa asiache kufanya biashara kwa sababu hajapata nafasi ya kupata matibabu. Hii itamsaidia kuwa na uhakika, kuwa na amani, kuwa na uhakika kwamba ninapofanya biashara ninalindwa kwa kinga madhubuti. Kwa hiyo benki ya CRDB inachukua nafasi hii kuipa kipaumbele swala zima la elimu ya bima kwa wamachinga pamoja na wafanyabiashara wengine wadogo wadogo. Kwa hiyo semina hii ni semina muhimu sana. Tunawasisitiza wamachinga wote ambao hawajapata nafasi wapate nafasi kuhudhuria semina nyingine, kwa sababu hii sio ya kwanza na ya mwisho. Benki ya CRDB itaendelea kutoa mafunzo kila wakati, kila wiki, kila sehemu ambapo tunapata fursa, ili kuweza kuhakikisha wamachinga wote na wafanyabiashara wote wanajua zaidi elimu ya kifedha, ila mahususi kabisa kupata ujumbe zaidi kuhusu elimu ya bima na jinsi inavyofanya kazi.
Pengine kwa upendeleo kuna bidhaa yoyote maalum kwa ajili ya hawa wamachinga wa upande wa bima?
Kwa upande wa bima kuna bidhaa maalum kabisa ambayo inamgusa machinga pale anapokutana na majanga ya moto. Tumeona sehemu kubwa sana ya masoko yamepata changamoto. Tuliona soko la Kariakoo, tukaona soko la Karume, lakini wengi walishindwa kupata, baadhi wameshindwa kupata malipo kwa sababu hawakuwa na bima. Sasa CRDB imeliangalia kwa jicho jingine tofauti na kuhakikisha kwamba tumetengeneza bidhaa tukishirikiana na makampuni ya bima ambayo itamwezesha mteja wa kawaida kabisa kupata kinga. Ina maana atakapopata elimu siku ya leo, akitoka hapa akinunua bima yake, anapopata na majanga, sisi tuko pamoja na yeye kuhakikisha kwamba anapata malipo yake na anaendelea na biashara.